Raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaovuka mpaka wa Gatumba kuja kununua bidhaa nchini Burundi wanasema kwamba walichukua kwa mikono miwili hatua ya serikali ya Burundi kufungua mpaka wa Gatumba. Lakini mwishowe walishangaa sana mara baada ya kusikia bei ya kupimwa virusi vya korona ambayo wanasema ilipandishwa hadi mwamba wa 30 dola ya Kimarekani. Baadhi ya kina mama wanaojishughulisha na biashara ndogo ndogo kama vile kabeji, pilipili na kadhalika tuliowakuta mpakani Gatumba wanasema kuwa katika hali ya sintofahamu.
Leo niko miaka 50 niko natumika Burundi Kongo. Miaka 50. Munieleze sasa niende wapi, nifanye nini? Juu nilikuwa napata ile 30 kwenda 30 kurudia. Ile chou na matungulu na tomate, pilipili italeta ile 30 kwe ndaifaidika kwe. Bo inaona saa munatuua, munatutesa, munatuua, mutuhurumie, mumwambie mkubwa.
Pamoja na hayo, wanaziomba mamlaka nchini Burundi kuwa na moyo mkunjufu na kupunguza bei angalau mpaka dola 5 daima za Kimarekani kama ilivyo makwao kwenye mpaka wa Kongo.
Bwana, décision vraiment ilikuwa nzuri sana na tulifurahia na gisi tulifurahia, lakini tunakia kukuta ndani ya décision ya kufungula iko sawa vile habakufungula, iko sawa vile vraiment habakufungula. Juu ya nini eh?
J'explique bakufungula tuena mpaka uko wazi.
Juu ya nini mpaka iko wazi ile kusema dolari 30, ile dolari 30 sortie moya ni 100,000 francs kwa aba bamama benye tunatumika nabo. Kuko mtu anatumika na 60,000 francs, anaenda Bujumbura mwasioni, anarangua vitu vya 60,000, anakia kuujisha hapa, kisha kuujisha hapa anapata faida ya 5000 au 6000 bo 12 tena anarudia, donc anaweza kufanya au moins 3 rotation kwa siku moya, iko naenda anarudia 3 rotation. Sa mwa ile 3 rotation apate kwanza 90 dollars ya kulipa test. Vraiment ile tunaona kama inatushinda sana. Tungeomba gouvernement ya Burundi itusaidie na yenyewe itusaidie iweke ku dolari 5 mu siku 14. Mwa ile siku 14 mtu anaweza kujitahidi, anapiganisha mwa ile siku 14 anapata faida na ana réserve tena ya kulipa après ile siku 14 ingine.
Si tunaomba leta ya Burundi itusaidie ishushe kwa ile taxe ya COVID yenye ilitia ya $30. Juu kwa mfano nchi yetu ya Kongo iko inaomba $5 tena inafanya 14 jours. Bajirani yetu ya Rwanda banaomba $5 tena siku 14. Tanzania na kadhalika. Juu ya nini tu Burundi ndio inatuomba $30? Kumbe tunaomba kama itawezekana batusaidie si wachuruzi badogo, batushushie.
Kweli se tunaomba leta ya Burundi itusaidie ishushe ile bei ya $30. Juu iko mingi, sie ni bachuruzi badogo badogo, hatuna ile uwezo. Kuko mwingine mtu anakuya iko tuna ile mtaa ya $30. Mwingine kona 20, mwingine kona 50. Tena ya par jour, kila siku unaingia unatoka $30 naishi. Tutaishi aje? Tunaomba tu batusaidie ujirani mwema, turudie kisi tulikuwa, bapunguze bei. Sa vile bengine mapei ingine napunguza bei. Batusaidie, njo ombi letu sie bachuruzi badogo badogo.
Kando ya wachuuzi hao, kuna wanafunzi wa Kongo wanaosoma Burundi wanaonungunika kufuatia na pesa hizo ambazo wanasema hawaoni namna watakavyofanya.
Inatuumiza sana ni bei batuambia sio kupita frontière $30, pourtant chez banafunzi natuua sana. Juu kana quelquefois tunatoka Bujumbura, tunasoma Burundi, tunatoka Bujumbura na kia Congo kuchukua hela sasa kupita binakuwa vigumu vigumu na kazi zingine zingine banatuteza vraiment. Tungeomba président wa Bujumbura atusaidie sana, tushushe bei vraiment, atusaidie make tunamuomba s'il vous plaît kwake. Kama atasikia hii neno vraiment tunamuomba sana. Juu sio mimi pekee naumia, watu wengi wanaumia juu ya bei sana. Ndio merci, ni ile tu nataka niseme.
Kwa upande wa Warundi wanaoondoka kutoka Kongo, nao wanalalamika huku wakisema kwamba hali ni tete.
Twari tumvise ko frontière yuguruye, tugiye dusubire mu gihugu cacu, ariko ibyo batangaje ntibihuye n'ibyo twabonye.
Huyu mama anasema kwamba walifurahi kusikia kuwa mpaka wa Gatumba ulifunguliwa, lakini wanachokiona ni kinyume na walivyokuwa wanafikiri.
Aha turiko turahangayika bimwe no kubwira kugira uve hariya ushika aha Turiha amafaranga aruta izo dolari 30 twari kuriha ngaha.
Anasema kwamba njiani kila Mkongo ili mradi awe amevaa sare za kijeshi anakusimamisha na kukuomba pesa, kisha ukifika mpakani wa Kongo unatozwa dola 10 za vipimo vya korona, mbali na dola 5 za kawaida kwa wenyeji.
Kandi buri muntu wese akwaka amafaranga, buri wese akwaka amafaranga. Uwambaye iteni wese hajya akwaka amafaranga. N'ubu turi ngaha baguma baza kudutora badusubiza inyuma ngo ko mutagenda ngo nimwashitse iwanyu. Ubwo turarindira ivyo batubwira ngo are ngo subira ngo hariya ngo uce musubira inyuma. Kandi ushitse hariya uriya yandi mafaranga kandi atari make. Twe tusaba n'ukuri badukure aha hantu boba bakoze.
Mpaka wa Gatumba kati ya Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulifunguliwa tarehe mosi Juni mwaka 2021 baada ya jopo husika na kupambana na virusi vya korona nchini Burundi kutathmini hali halisi ya janga hilo na kuamua mpaka wa Gatumba ufunguliwe.